Mwanamke mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Happiness Shadrack mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kijiji cha Buligi, kata ya Senga, mkoani Geita, amedaiwa kumchinja mwanaye na kisha kumchemsha kwenye maji ya moto. Inadaiwa kuwa siku ya tukio hilo mama huyo na mwanaye walikuwa nyumbani kwa mama yake mzazi Ruthi Shadrack, aliyemchukua mwanaye aliyekuwa amelala ndani na kisha kumkatakata vipande vidogo vidogo na kisha kumweka ndani ya sufuria na baadaye alichemsha kwenye moto. Global TV Online ambayo imefika nyumbani kwa mtuhumiwa huyo imefanikiwa kuzungumza na binti yake wa pili wa kumzaa na kuelezea kisa cha mdogo wake aliyetambulika kwa jina la Martha Yakobo mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 6, jinsi tukio lilivyoweza kutokea.
Mimi hata sikujua kilichotokea. Si tukakaa huko nje tukaanza kucheza. Tulivyokuwa tunacheza, bibi akaja. Bibi alivyokuja tukaenda tukampokea vitunguu tukaweka ndani. Tulivyoweka ndani tukaona mama anatoa sufuria anabandika jikoni. Nikamuulizaje, "Mama, unabandika au hapo kuna nini?" Akaniambiaje, "Nachemsha maji." Na nikataka kufunua akanikataza, nikaacha, nikaanza kukaa, tukaanza kucheza hapo huku yeye anachochea. Mimi alinijibu tu ni maji.
Mwenyekiti wa serikali.